Asanteni sana, asanteni sana. Mko vizuri. Hatujamaliza. Wamama wa Kilosa wana zawadi. Karibuni. Weka wimbo. Wamama wa Kilosa, tuamke, tuamke, tuamke. Kama wewe ni mwanamke wa mahali hapa, amka.
Wa mission hii, karibu mbele.
Wekeka mziki na yeye anakuja.
Asanteni sana walimu wetu wazuri, asante askofu, mnaweza mkarejea. Wana neno.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeona nisiondoke maana pengine nisipate nafasi ya kuja hapa. Jamani, ingekuwaje? Ingekuwaje? Mnaona hivi vitu watu wanafanya surprise. Sasa ingekuwaje? Jamani. Itoshe kusema Mungu awabariki. Misheni zote, misheni ya Kilosa, misheni ya Kijitonyama, kamati ya jimbo. Jamani, Mungu awabariki. Pale mlipotoa arudishe maradufu, lakini muishi katika imani ya kibabe. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Jamani, na mimi ni mama, nimebeba mimba. Na mimi naenda kuwa hodari. Basi na nyie muwe hodari. Kwa kweli mmetu surprise. Mimi na mpenzi wangu hapa mmetu surprise sana. Mungu awabariki sana. Kamati ya jimbo, sina la kusema, lakini Mungu awainue zaidi kabisa. Na ni maombi yangu nitakuwa naombea hao viongozi wadumu, wadumu.
Amen.
Mimi wanapenda kwa mfano utawala ukiwa na mtawala mzuri, kwa nini ubadilike? Kwa nini ubadilike? Yani haya makatiba sawa yapo, lakini akiwepo kiongozi mzuri afanye kazi. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu awabariki sana, na ninyi atunze familia zenu. Najua mmeziacha. Atunze familia zenu na atunze waume zenu na atunze na kazi zenu pia ziendelee kwa utukufu wa jina la Bwana. Amen.
Mwenyekiti, njoo hapa. Subiri hapa. Mwalimu wetu Stella, karibu. Yaani kuna masurprise yamesaulika.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ni ya kipekee. Tumefundishwa kwamba tuwe wamama hodari na wababe. Mimi nimelibeba. Niwape mzigo misheni yetu ya Kijitonyama. Mimi nimeenda kuwa mwanamke hodari na mbabe, nahitaji msaada ili tuweze kupata uwanja Ulaya wa kujenga kanisa. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ninazo shukurani nyingi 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 kwa zawadi hii ambayo mmeona ni vema niweze kuipokea mimi kama mzaliwa wa kwanza Bwana Yesu wa kongamano hili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli mbarikiwe sana. Watoto wa mahali hapa na wenyewe wamejisikia furaha ambao wamekuwa ni wazaliwa wa kwanza. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi, Mungu awabariki kwa bahasha ya kaki.
Amina, amen. Kula kupaki mizigo. Yaani 10:30 gari inaondoka. Tunaelewana eh? Kwa hiyo niombe sana tuwe waaminifu kwenye muda. Najua tuko wengi ili tuwahi kuingia na kukaa vizuri. Sawa? Na kwa wale ambao wataondoka kesho kwa mabasi, nimepata watu 9 nadhani. Kama hujaandikisha kwangu basi unataka kushughulika mwenyewe na tunatafuta tiketi za hawa wachache. Kitu kingine, mnakumbuka sheria pale, usiwe na vyakula, usiwe na maji. Kwa maliza vitu vyako huku, kifika pale uwe safi, tukaguliwe vizuri. Ninamkaribisha askofu wa mahali hapa aweze kuahirisha kongamano letu hili la Nimesahau kitu kikubwa. Katibu wa mahali hapa upo? Karibu baba na matangazo. Unajua muda wetu umeenda sana, kwa hiyo tunakimbizana na muda. Karibu. Atapanda jiwe, asante mwanangu.
Kwa katika mafundisho hayo tukijumulisha yote kwa pamoja, tayari yale tuliyosikia yote yote yote, kuna kipengele ambacho umepokea kama sehemu yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shikilia hicho. Sio yote unaweza ukayajua, ukayafahamu na ukayakumbuka, lakini kuna moja au mbili ambazo umezipokea. Hebu shikilia vizuri sana hayo mambo yakusaidie, yani saidie. Kila mtu amepata sehemu yake. Hiyo ndiyo itupasayo sisi kuwa nayo kila tunapoondoka na kila tunapotembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa maneno hayo, kabla sijafunga, naomba nitume salamu kwenu huko mnakoelekea. Hebu salamu hiyo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 58. Ni mstari unaoeleweka hata kwa kichwa tunaweza ukasema. Ndugu zangu, mfanyeje? Muimarike, msitikisike, muifanye kazi. Taabu yenu sio nini? Bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio salamu yetu ambayo tumetuma sisi kama watu wa Kilosa, lakini naomba mpelekee hiyo salamu huko makanisani kwenu. Taabu yenu sio bure ndugu zangu, taabu yenu sio bure, idara yote na hata kamati yote ya maandalizi, taabu yenu sio bure. Wote waliojitaabisha kuja kwenye kongamano, taabu yenu sio bure. Kwa kusema hayo, kongamano hili tumelifunga katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukwenda kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba yetu uketie mahali juu palipoinuka, najua umependezwa Bwana majeshi na jinsi tulivyokuwa mahali hapa e Bwana. Muda huu na saa hii, tazama Bwana majeshi, tunaahirisha kongamano hili e Bwana. Tunaomba katufungulie makongamano mengine yanayoendelea.
Bwana yakafanyika katika eneo hili na yakafanyika katika sehemu zingine pia. Najua Mungu huu ni mwanzo, lakini tunajua kwamba mwanzo umefungua mwanzo mwingine tunaoendelea nao. Naamini Mungu utakwenda kutubariki. Kila mwanakongamano aliyehudhuria, Bwana wa majeshi, naomba ukamubariki. Kila aliyetoa mchango wake, naomba Bwana ukamubariki. Kila ambao wameweza kuhusika kwa shughuli, kwa nguvu, wewe Mungu ukawakumbuke. Waliojitoa vitu vyao, Mungu ukawakumbuke. Naomba neema yako ikawe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru na kusifu kwa kuwa yote umeyatenda wewe, nasi tunayapokea katika jina la Yesu Kristo. Naomba nikishukuru, amen.